A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Rabbi. Ni shukrani nyingi sana tunampa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi anayotupa kila dakika. Neema tunaziona, neema tunazo, lakini mushkila wa binadamu anazipuuza neema za Allah na kuzidharau na kuzikufuru. Leo mada yetu tutazungumza juu ya maradhi. Vipi utajitibu? Binadamu tuna maradhi ambayo yanatusibu fi dunia, na haya maradhi ni maradhi ambayo yanakuwa ni ya jismu yetu, ya mwili wetu. Homa, kichwa, kidneys zimefeli, cancer, TB, malaria na maradhi mengi ambayo tunayajua yanatusibu kwenye miili yetu. Maradhi haya Allah akitupa tukasubiri, tukayakubali, tukarudi kwake, basi jaza yetu ni kubwa. Ni mitihani hii pia tunapitia ya maradhi, maana Allah anasema nitawajaribu kwenye mali zenu, kwenye nafsi zenu. Nafsi ni huo mwili. Kwa hivyo ukijaribiwa utafanya nini? Umepata maradhi ya aina yoyote, vipi utakuwa? Utayapokea uko radhi au utalalamika? Kichwa kinakuuma saa yote unapiga makelele, kichwa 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 kichwa, tumbo tumbo, kifua kifua. La, sema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anakusafisha, Mwenyezi Mungu anakuvuta kwake, dhambi zako zinaanguka. Ni ibtila. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mja anayepewa ibtila kama hizo, ziwe za maradhi au nyingine, akazisubiria na akazikubali akawa radhi, basi zinaanguka dhambi zake kama mti unavyoangusha majani makavu. Nafikiri hujapata kuona mti unaangusha majani ya kijani mabichi, na itakuwa ajabu. Yanapokutika tu hivi yanamwagika chini, itakuwa ajabu. Ila kwa dhulma upite ukate jani, ukate branchi zima, au ukate mti kabisa uangushe. Lakini kuwa mti ule uanguke au majani yake yaanguke na bado mabichi, hichi ni kitu cha ajabu, haijawahi kutokea. Lakini daima tunaona mti unaangusha yale majani yaliyokuwa yashakauka. Kwa nini? Kwa sababu hayana faida tena na ule mti, yamekauka. Kwa hivyo na wewe binadamu, zinazoanguka ni dhambi zako unapoumwa au unapopata ibtilaa ya namna yoyote. Kwa hivyo tuna maradhi sote, tuna maradhi lakini tofauti. Kwa hivyo maradhi haya ni maradhi ambayo ukistahimilia na kusubiria na kuyakubali, jaza yake ni pepo. Lakini sio maradhi haya tu yanayomsibu binadamu. Kuna maradhi makubwa zaidi, ya hatari zaidi, ya kutisha, na tumuombe Mwenyezi Mungu asitufikishe kwenye maradhi kama hayo. Maradhi haya ya namna ya pili ni maradhi ya nafsi. Nafsi imefunga, nafsi haina nafasi kwa amri za Allah, nafsi imeghafilika, nafsi haitaki, nafsi inakaidisha, na kila aina ya hoja mtu anazitoa kwa sababu hataki kufuata. Lakini ni yapi hataki kuyafuata? Ila yale aliyomwamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala haoni vibaya wala haoni aibu kuwa anakula riski ya Allah na amri za Allah hazitaki. Basi nafsi ikafanya maradhi, nafsi mwisho ikafa kabisa. An-nafsi al-mayyit, iliyokufa na mwenye nafsi habari hana, anakwenda mbio na dunia, na yuko very strong, na yeye ndio jabbar kubar, lakini nafsi imekufa, imeghafilika na haki, na wala haitaki kusikia, imefunga kabisa. Maradhi haya ni maradhi ambayo wewe binadamu umejitakia kwa kukimbia haki, lakini unakimbilia batil, unakimbilia haram, unakimbilia bid'a, unakimbilia laana kwa raha zako na unafurahi. Basi maradhi haya dawa yake haiko hospitali, wala hakuna dokta aweza kukutibu maradhi haya. Ni wewe mwenyewe urudi kwenye kitabu cha Allah, Al-Qur'an Al-Karim. Allah katuambia washifa lima fi sudur, ni dawa kitabu hichi kwa yale maradhi yaliyoko ndani ya moyo, ndani ya nafsi. Ni dawa kwa kila amradhi, ikiwa una wivu, ikiwa una uchoyo, ikiwa una riaa, ikiwa una kibri, ikiwa hutaki kufuata haki, ikiwa umeghafilika, ikiwa yote imehusu amri za Allah, basi kitabu cha Allah ndio kitakutibu. Yale maradhi tulizungumzia ya jism, dawa zake ziko kwa dokta, na taufik min Allah ukapona. Si uhodari wa dokta pia, lakini Allah katia taufik kwa zile dawa utakazopewa utumie, na mkono wa yule dokta. Ikiwa hata ni amalia unafanyiwa, haikupasi amalia hiyo, operesheni huo, kwa sababu dokta huyu mashallah hodari. Ni taufik min Allah. Kwa hivyo hii ni dawa moja ya ajabu Qur'an al-Karim, inayotibu kila aina ya maradhi, yawe ni maradhi ya mwili pia una shifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufunza, pakikuuma mahala unapashika, unapasomea surati al-Fatiha 7 marat, ni dawa hiyo. Mguu unakuuma, mkono unakuuma, kichwa kinakuuma. Halafu Qur'ani inatibu maradhi kwenye akili, lakini sio yule alopoteza akili, la, mwenye akili yake tamam, lakini fikra chafu. Basi ingia kwenye Qur'ani upate kusafisha hilo bustani lako juu, ili nafsi ipate kupata mazuri. Na maradhi makubwa nasema ni hiyo nafsi, maana mambo yanaanza kwenye akili, ukafikiria mabaya, ukayapenda mabaya, alafu moyo ukapenda, ukasikia mtu napenda mie, nafurahi mie nikienda mahala fulani na mahala fulani, huko wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hataki kwenda kwenye majalisi dhikr, hataki kuingia msikitini, hataki kuswali nyumbani kwake akashika msahafu akasoma. Lakini yeye anakuambia mimi napata raha nikienda mahala nasikiliza tarab, nasikiliza maneno ya upuuzi, watu wanafanya upumbavu. Mlevi anakuambia anakwenda kuifurahisha nafsi, enda kujilewesha, akiondoka hapo balani kubwa zaidi kabla alipokuwa hajaenda. Kwa hivyo lazima tujue maradhi yoyote yana dawa. Kwa hivyo una maradhi gani wewe, ya mwili au una maradhi ya hiyo nafsi na akili? Dawa ziko. Maradhi yanayotusibu kiwiliwili, nasema huwa pia kuna dawa za dokta zinazohitajia ili zikusaidie, lakini pia unapotumia usiseme ni hizo dawa nzuri, bali ni kwa uwezo wake Allah. Kwa hivyo ikiwa tuna maradhi ya aina yoyote tusitie shaka, dawa zipo. Ni sisi tukae tu karibu ya Allah. Lakini maradhi ya akili na nafsi, dawa hizo dokta huwa hana. Akili imejaa fikra chafu na moyo ukateremka matunda machafu. Dawa ni Qur'ani, siyo kuitia ikasoma tu, aisome mwenyewe, uifanyie study, ufuate. We una maradhi ya nafsi ya kupenda zinaa, ya kupenda kusengenya, ya kupenda fitna. Ingia soma ayatu uone. Unapenda maasi na Allah kakwambia la takrabu zina. Umefahamu nini hapa? Kwa hivyo usiipe sababu. Halafu pia kuna dhikrullah, kuna istighfar, kuna salat ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Vyote hivi saa zote jishughulishe navyo. Basi ikiwa hiyo akili ilichafuka na nafsi ilichafuka, itasafika. Hii ndio sabuni, hii ndio Clorox, hii ndio Comfort ambayo italainisha nafsi, Utapata saada. Na hata kwa maradhi ya kiwiliwili, hukufanya zinaa, hukufanya maasi, lakini unaumwa, una maradhi ya aina yoyote, usisahau kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala saa yote. Mdhukuru, maana kila ukimdhukuru Allah na yeye anakukumbuka. Akasema nikumbukeni nitawakumbuka. Kwa hivyo saa yote pia unafanya haya. Nafsi imejaa maasi, ni hiyo hiyo Qur'ani itakayokusaidia. Hapana mpaka sasa dokta aliyetokea ulimwengu mzima anaweza kutibu maradhi hayo ya nafsi imechafuka kwa maasi. Wewe ndiye unayejua maradhi yako na utaweza kujitibu ikiwa utarudi kwa Allah. Hajapatikana dokta wa kuweza kutibu maradhi kama hayo machafu machafu tuliyojaza kwenye nafsi zetu mpaka nafsi zikafa na mwenye nafsi hana habari. Na wala hatotokea, kwa sababu dawa ziko kwenye Qur'ani, hakuna awezaye kufanya dawa kama hizo wala namna hiyo. Kwa hivyo utaweza kujitibu ikiwa utarudi kwa Allah. Tabibu mkubwa asiyelipisha mtu pesa wala kuchagua nani nitamtibu na nani simtibu, ende zake. Leo unaumwa maradhi ya kiwiliwili, una homa, una malaria, una chochote ulichonacho, unaweza kwenda hospitali kwa zahma ya watu ukakosa kumuona dokta ukarudi. Lakini unambishia Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaka kurudi kwake. Nataka toba ya Allah, nimekosa miaka nimefanya hii dhambi. Allah hajakwambia kuna watu wengi rudi halafu, wala we mimi sikujui, wala mimi sitokutibu. Allah dakika hiyo hiyo anakukubali na anakufungulia milango. Anakuambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, makhraja, njia nyingi anakufungulia, unapata dawa. Tuko tayari kurudi kujitibu kwa maradhi tulionayo? Maradhi yote hayo pia yana dawa zake. Ikiwa ni maradhi ya kiwiliwili, toa sadaka kwa wingi. Sio sadaka mbovu mbovu ambazo huzitaki wewe, maana mara nyingi tunatoa nguo, mafanicha, vyombo, lakini ukija kuona nini, tunasafisha makabati, tunasafisha, hatutaki tena manguo yana tundu yashachakaa, wapelekeni maskini na mayatima watavaa. Ukitoa kizuri, Allah atakupa kizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Kwa hivyo ikiwa una maradhi ya aina yote, hata ikiwa ni nafsi umeichafua kwa maasi, toa sadaka kwa wingi na urudi kwa Allah. Fanya muamala mzuri na watu wote, usichague huyu mimi nitampa smile lakini yule nitamvimbishia uso mpaka ajue. La, huyu mimi nitampa mkono nimwamkie, lakini yule nitamtizama hivi hivi, na ni mwanamke mwenzako, au we mwanamume ni mwanamume mwenzako. Kwa hivyo lazima muamala wako uwe muamala mzuri kwa kila mmoja. We ni Muislamu, Uislamu ni muamala. Uislamu si kuswali na kufunga na kusoma na kwenda haji mara 20. Muamala wako na watu ndio utakaoacha athar fi dunia ukiondoka. Watakusema ama kwa vizuri ama kwa vibaya. Kwa hivyo halafu zidisha khairat kwa wingi, kubwa na ndogo fanya. Unawakuta wenzako kigurupu wanafanya mambo ya sadakati, ingia nao. Huna pesa utawapa fikra nzuri, huna pesa mengi utayafanya. Kwa hivyo tafuta khairati kubwa na ndogo, usilale kama hujafanya khairi siku hiyo. Usishinde ukapata raha ukafurahi kama hujamsaidia mtu kwa vyovyote vile. Unapomsaidia mwenzako na mambo yako, Mwenyezi Mungu anakupangia vizuri. Ulikuwa na mashakili mengi, nafsi haina raha, mapresha ya mpanda, nini, cholesterol imejaa, sukari, lakini ukajikuta uko sawa. Kwa sababu gani? Unawafikiria wenzako, unawasaidia, unawapa nasiha nzuri. Mashakili yako hayawi sawa na yangu, wala yangu hayawi sawa na yako. Kila mmoja anapitia rangi yake na saizi yake. Ukiacha kuwasaidia wenzako, basi umejifunga ndani ya shimo kwa silisili hasa. Mwenyezi Mungu nawe atakuweka pale kipembeni, ukae na mashakili yako, hakuna moja litatengezeka. Lakini hebu toka, jaribu kuwasaidia wenzako.
Hata kama ulifanya mabaya miaka, usione aibu kuingiliana na wale wanaofanya khairi, waambie na mimi nataka kusoma, nataka kujua, nisaidieni. Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa vingi binadamu, kakupa mali, toa ili yazidi, yapate baraka mali yako. Usizuie, usifanye ubakhili. Kuna wazee wanabakhilia mali yao, wakija kufa watoto wanaifanyia kazi vile wanavyotaka. Kwa hivyo usibakhilie mali, toa. Ukitoa moja Mwenyezi Mungu anakupa 10, ashakwambia. Sasa mbona ubakhili? Unafikiri itakwisha? Haya ni maneno ya Iblisi, ya shetani na kudanganya. Kaambia wewe toa tu, toa tu kila siku mpaka mwisho utakuwa huna pesa moja. La, Mwenyezi Mungu asema toeni, mkitoa vinazidi, vinazaana. Mwenyezi Mungu kakupa akili we binadamu ili ufanye sawa. Basi mbona una maradhi ya kuitokomeza akili yako kwa fikra mbaya? Kila unayemuona unamdhania vibaya. Mtu hajakuamkua aringa. Mtu hajaja kukuamkia labda umefiwa, labda nini, hakuja na misindi. Umejua dhurufu zake? Mpigie simu muulize, nimefiwa hukusikia? Aslan siku hizi tupeane pole kwenye simu inatosha. Inatosha ndugu wapenzi. Wengine wako mbali, wengine dhurufu nyingi. Kwa hivyo ikiwa wewe fikra zako saa zote mbaya, kanidharau, hakutaka kuja kwa sababu mimi maskini. Akili hiyo si ya kufanya kazi hiyo. Hiyo akili ni uitumie inavyotakikana. Si tumekuwa bora katika viumbe kwa ajili ya akili. Mwenyezi Mungu katupa akili na tutakwenda kuulizwa kwa hiyo akili tuliitumia vipi. Halafu maneno yako, Allah kakupa maneno, kwani ni wewe hodari unazungumza? Ili watu wakufahamu, basi wafurahishe kwa maneno yako. Qaulan sadida, qaulan layyin. Alimwambia Nabii Musa alayhi salam, unakwenda kwa Firauni, mwambie maneno layyin asa, ikaingia imani ndani ya nafsi yake, akakubali tauhid. Leo wewe unamsemesha mwenzako maneno makali, kwa ujeuri, kwa dharau, we nani? Unaanguka dakika mbili hapo na hakuna mtu aliyoko ila yule ulomdharau, hata salamu hukumpa. Ye hataweza kukupita na kukuacha, atakusaidia. Huo ni aibu. Kwa hivyo maneno yako kwa yoyote yule, mpe maneno ambayo ni maneno ya kumfurahisha mazuri, sio maneno ya kumuumiza. Maneno hayasahauliki, we mpige nayo tu, lakini maisha hatosahau. Halafu Allah kakupa pumzi, unavuta pumzi ndani, unazitoa nje. Unaweza kuhesabu mara ngapi unavuta pumzi kwa siku na mara ngapi unatoa pumzi zako kwa siku? Au wewe kwa sababu hodari ndio unaachiwa ufanye hivyo? La, hata saa nyingine tunasahau kama pumzi inaingia inatoka. Lakini hebu ziba pua yako mara moja tu, dakika 5 tu, ziba na funga na mdomo wako, utaona vipi unapapatika kama kuku. Kwa hivyo Allah akakupa hiyo pumzi, si uvute pumzi yake halafu wewe unamkufuru. Pumzi bure, watu oksijeni wananunua, we bure unaivuta, huulizwi, huchajiwi. Na saa ingine wewe ndio asi mkubwa na muasi Allah kwa kila namna. Lakini itakuja siku ya pumzi itakwisha, itakuwa pumzi yako ya mwisho, unaambiwa hakuna tena pumzi iliyobaki duniani ili wewe uvute uweze kusema kitu. Itakwisha, usiache pumzi ikaja kwisha na wewe uliitumia vibaya. Alafu Allah pia akatupa mengi, katupa ilmu. Nani hajui? Sote tunajua. Lakini nategemea nini unajua na nini unataka kujua na vipi unajua na vipi unataka kujua. Chochote unachokijua ikiwa cha kheri, wafunze wenzako, na ikiwa unawaona wanafanya cha shari, wape nasiha nzuri. Kwa hivyo sote tunayo ilmu. Maana ulivyoanza kukua, ulikuwa mdogo, ukafundishwa kula, ukafundishwa kuvaa, ukafundishwa kuoga. Lakini leo jiulize, miaka mingapi unakoga mwenyewe, unakula mwenyewe, unavaa mwenyewe, shopping unakwenda mwenyewe kuchagua unavyotaka, vizuri vibaya, mwenyewe unajichagulia. Marafiki unawachagua. Hii ni ilmu. Nani alikufunza? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo kakupa. Haya ni maarifa. Uyatumie vibaya au vizuri, wewe sasa ndo mushkila yako binadamu. Kwa hivyo hii ilmu ni kitu ambacho kikubwa, kawanyanyua daraja wenye ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na ndio kitu cha kwanza alimfunza binadamu baada ya kumuumba Nabii Adam alayhi salam. Kafunzwa majina ya vitu. Wakiambiwa malaika tajeni, malaika wasema sisi hatuna ilmu. Hawakusema sisi hatujui, wasema sisi hatuna ilmu. Mwenyezi Mungu alivyomuallamisha Adam alayhi salam akataja. Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza alichopewa ni ilmu, na yeye alichotufunza ni ilmu. Katufunza kuwa Allah ni mmoja, la ilaha illa Allah, na yeye ni mjumbe, yeye si mtoto wake wala wala. Asema Allah ni mmoja, la ilaha illa Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, na mimi ni mjumbe wake niliyetumwa kwenu. Na katuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmu faridha ala kulli muslim wa muslima. Faridha yani kama unasali na ilmu tafuta. Lakini leo ni ilmu gani iliyotushughulisha? Illa man rahima rabbi. Ilmu ya dunia hatufundishwi, tunaitafuta. Nani alikufunza kupika? Ulitaka upate kumpikia bwana chakula kizuri. Na we nani alikufundisha mwanamume ilmu ya kumfurahisha mke wako? Basi na ilmu ya akhira ndio awwal bil awwal. Yote hayo yafanye sasa uko hai, maana ukishakufa khalas, mali haitokufasi yako tena, akili yako khalas, maneno yako yamekwisha, pumzi huna tena, na ilmu huwezi tena kuitoa wala kuitafuta. Hivi ni vitu leo pumzi inakwenda uko hai, hivi sasa ndio uvitafute na uvifanye sawa. Ukishakufa utakumbukwa tu kwa khairi zako au shari zako, nakwambia. Ile siku unakufa, basi watu wanakukumbuka mazuri yako au mabaya yako. Uliyemtukana siku ile, alinitukana siku fulani. Uliyemdhulumu sasa, kanidhulumu huyu. Na uliyemfanyia khairi atasema mashallah, mtu wa khairi kanifanyia hivi na hivi. Tunataka kukumbukwa vipi ndugu wapenzi? Vipi tukumbukwe? Kwa hivyo usije ukachelewa halafu ukatamani urudi ili ufanye mema. Mema gani basi? Sio mengi, unataka usali rak'atain bas, rakaa mbili tu. Lakini no way, hakuna kurudi. Wangerudi wengi, maana wenzetu walokwenda huko washayaona mambo yakoje, wanayajua vizuri sana, waliyaona fi sakarati, unaonyeshwa makaada yako. Mimi na wewe hatuyajui, maana ilmu hii haifunguliwi ila wakati wa sakarat, pale khalas, hakuna kurudi, hakuna weza ya kukusaidia. Kwa hivyo usije ukaja kutamani, ya Allah nirudishe basi kidogo nikaswali rakaa mbili tu au nikatoe sadaka dirham moja tu. Haiwezekani, too late. Usichoke kutoa ukasema nimefanya mengi, nimetoa sana, maana Allah hachoki kukupa. Nasema chochote, hizo pumzi zako wala riziki zako Allah anakuzidishia kila ukimshukuru. Hasemi basi za kutosha, la, anakupa tu. Allah kamruzuku riziki kubwa Firaun, alikuwa adui yake. Kupewa si dalili ya mapenzi, lakini kupewa kwa kuwa anatupa, anatupenda, anatupa tutumie, anatupa tufanye kheri. Lakini usiache neema ikakuondokea au wewe ukaondoka na ukaiacha neema hapa. Kwa hivyo miaka mingapi wewe unatumia vya Allah na mbona hajakwambia khalasi vyatosha? Riziki yako inakwisha pale ukishakufa. Kwa hivyo na wewe usichoke kutoa. Ukiona watu wanakusanya sadakati ukasema wamezidi hawa na mifuko yao tena, kila siku wanaomba. Kwani tunaombea nyumba zetu? La, tunakuombea wewe. Ile moja yako unaotoa Mwenyezi Mungu kule anakuwekea 10, na hapa duniani pia atakupa. Kwa hivyo anayekuomba wallahi kakupenda, anakukumbusha wewe kheri, anakutakia wewe kheri. Wewe ikiwa hukumpata kwenda kwa mwingine atapata. Lakini anayekuomba, anayekukumbusha kuwa tunajamaa pesa kufanya kitu fulani cha kheri, basi huyo anakupenda. Na we mpende, maana kakukumbusha. Mara nyingine unasahau binadamu kutoa. Wala hachoki kuamrisha uchafu wako utoke kila saa, hachoki. Allah saa yote anaamrisha mwili wako utoe uchafu, haja kubwa, haja ndogo. Kwani ufikiri ni uhodari wako wewe ukishakula tumbo limejaa unakwenda chooni unamimina uchafu? La. Wako wengi maskini maradhi yao ni kuwa hawapati haja ndogo wala haja kubwa.
Hawajadhulumiwa na Allah, lakini ni mitihani wanapitia. Kwa hivyo wewe, Allah hajachoka kuamrisha hiyo system itembee, hajachoka kuamrisha damu itembee vizuri. Siku damu yako ikistop utaweza kufanya kitu gani? Huwezi kufanya kitu. Na wewe usichoke kuwafanyia waja wake. Si kama yeye Allah ameshindwa na waja wake, lakini anatupa sisi mtihani ili tufanye vizuri. Asema warehemuni walioko kwenye ardhi, nitawarehemu mie nilioko mbinguni. Kwa hivyo usione ni sababu ya wewe uhodari wako mambo yako yanakuwa, lakini ni Allah anakufanyia mambo hayo yawe mepesi, usipate tabu kwenye hii maisha ya dunia. Basi hebu jitazame mja, mangapi mabaya unayo bado, na dawa zipo nishakueleza. Maradhi ya mwili ulionayo, kuwa na subra. Ni dhambi zinaanguka na kwambia. Na mcha Mungu haugui maradhi ya mwili ambayo hawezi kuyasubiria. Mcha Mungu anasubiria. Kwa hivyo ni dhambi zako zinaanguka ili upate kuwa mcha Mungu na wewe, ili upate kusafika. Allah anakusafisha. Mcha Mungu huugua maradhi ya mwili na sio ya akili au nafsi. Anayemwogopa Allah anapata ibtila za mwili, maradhi ya mwili. Lakini asomwogopa Allah ni yule mwenye maradhi ya nafsi chafu na akili chafu. Akili imekufa na nafsi imekufa, na yeye anakwenda mabio. Maana wanajua waja wanaompenda Mwenyezi Mungu, wacha Mungu, wanajua kuwa watarudi kwa Allah, na nafsi lazima iwe salim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kila mcha Mungu anajua kuwa mimi nataka nifanye kheri na kheri na kheri, nisafishe nafsi yangu na akili yangu ili nipate kurudi kwa Allah, nafsi imesafika, niko salim. Akili ikiwa safi na nafsi huwa safi, lakini akili ikiwa chafu na nafsi huwa chafu na mwili ukawa mchafu. Kila binadamu wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hofu hiyo iko tofauti. Kila mmoja ana namna yake ya kumwogopa Allah. Lazima ujue vipi utamuogopa Allah. Kumwogopa Allah si kuwa tu na hofu na hofu na hofu. Anapokujaribu usubiri, akakupa ibtilaat. Na unapokosa wewe ukafanya makosa, utubu na urudi kwake. Huku ndio kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa. Hizi ndio vitamin na antibiotic zetu. Tusubiri na tutubu. Hakuna dawa ingine. Na ili tupate nguvu ndani ya mwili wetu. Bila ya subra na tauba, mashakili huwa mengi, mazito huwa mazito, na hata yale mazuri ulionao ukawa huyaoni. Kwa sababu nini? Huna subra na hutaki kutubu. Unaona mambo ni mazito tu kila siku. Waliokufa waliona, nasema mambo waliotanguliza, wakaona maskani gani wanakwenda. Hawakuweza kutueleza wala hakuna atakayeweza kueleza. Lakini kama yalikuwa mabaya, hawakuweza kukimbia pale wala kulia ili tuwasikie, tuwabebe, tuwakimbize. Alilala pale pale kwenye sakarat, na labda ameonyeshwa destination hajaipenda, si nzuri, lakini wala kelele haizi kupiga wala haizi kutuambia mfukuzeni huyo malakil maut asichukue nafsi yangu, mimi ninakokuona sitaki kwenda. La, basi hiyo itatufikia sote, tutapitia sakarat, kila mmoja kwa wakati wake. Hata manabii, Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza alipitia sakarat na akasema inauma, innal maut la sakarat, hakika mauti ni haya maumivu. Kwa hivyo mimi na wewe tutakuwa vipi? Ila tumuombe Mwenyezi Mungu atukhafifishie ya Rabbi. Allahumma sahil alaina sakaratil maut ya Rabbi. Vipi basi tuelezwe ili tufahamu? Kila siku watu wanasema, kila siku tunasoma, lakini bado binadamu wakaidi wameshikilia machafu na mabaya. Mpaka lini? Tumewaona walioacha athari nzuri na hata athari mbaya, tokea mitume mpaka masahaba mpaka waja wema, Na huo huo wakati wa mitume kulikuwa watu wabaya waliokataa, na masahaba pia wakati wao kulikuwa na watu wengine wabaya. Kwa hivyo na mpaka leo wako ambao wamekufa, sisi tuwajua wameacha athari mbaya na wengine wameacha athari nzuri. Sasa mimi na wewe tunataka tuache athari gani fi dunia? Tukumbukwe vipi? Dawa unazo, basi vipi utajitibu maradhi ulionayo? Na kila mmoja ajua maradhi yake. Binadamu huenda mbio na dunia na kutupa masulia aliyopewa, kudhani kuwa mauti yatamngoja yeye amalize kazi zake au dunia itasimamishwa, haitokwenda mbele mpaka yeye amalize kazi zake, tena afanye yale aliyoamrishwa. Hayo pia ni maradhi ya aina peke yake. Wewe unahangaishwa na nini? Saidina Ali radhiallahu anhu alikuwa anawaambia watu, nyinyi mmeletwa duniani kutafuta pepo, sio kutafuta riziki. Riziki zenu zishagaiwa. Hebu ishukuru ile riziki kwanza uliopewa. Umepewa riziki ya mke, umepewa riziki ya mume, ya watoto, ya kazi, umepewa riziki ya chochote kile, shukuru ili uzidishiwe. Wewe unakwenda mbio kutafuta riziki na pepo unaisahau. Pepo nani atakutafutia? Ni wewe, ni mimi, ni yule. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamweleza kila kiumbe kazi yake. Wanaume wamepewa makazi yao na masuhulia yao, na wanawake wamepewa kazi zao na masuhulia yao. Kila mmoja afanye kazi yake na lengo lake liwe mimi nataka kuingia peponi. Sio ucheze uharibu alafu useme wataka pepo au taraji mtu atakutengezea. Kwa hivyo kuna maradhi pia ya wengine ya laana wanazozishikilia na bid'a wanazozishikilia, pia kuna dawa zake. Haya ni maradhi ya hatari, huwasibu binadamu wengi na hawajali. Going on with life. Laana zimeshikiliwa, bid'a zimeshikiliwa, na huku watu wana khair wanazifanya. Vipi mambo haya yatakuwa? Tafuta sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ufanye. Tafuta rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, usizikose kwa kushikilia malaana na malaana. Laana umetolewa kwenye rehma za Allah, wapi utakwenda? Iblisi kwani kashika kani ya kutupoteza na kutaka achukue kundi kubwa ende nalo? Kwa sababu kalaaniwa, katolewa kwenye pepo. Kwa hivyo bado tumeshikilia hasara. Maradhi haya utaondoka nayo na mbele ni adhabu. Maradhi ya maasiya, ya laana, ya bid'a ni maradhi ya hatari, utakwenda nayo ikiwa hujatubu. Na huko mbele ndo kuna adhabu kubwa. Usiseme tu inna Allah ghafurur rahim. Ghafurur rahim liman taba wa amana wa amila salihat thumma ihtada. Sio yule aloshikilia maasi mpaka malakul maut anamtembelea alafu yeye anasema inna Allah ghafurur rahim. Aya shadidul iqab iko wapi? Umesahau. Anaadhib Allah. Lakini maradhi ya mwili yakikusibu ni kafara kwa dhambi zako. Ukiwa utayasubiria, lakini usilalamike. Ah, kichwa hichi kimezidi. Ah, homa hii haipoi. Oh, sijui maradhi haya mimi yatanimaliza. Hakuna, utamalizika kwa siku yako, umaliziki kwa maradhi. Waliokufa kwani wote ni wagonjwa? Ah, waliokufa wako wengine wazima, khairu afya, wameamka asubuhi, wameanguka pua, wamekwenda. Si maradhi yanayoua, ni wakati umefika, kila mmoja kaandikiwa madakika yake ya kuishi hapa duniani. Kwa hivyo usiseme maradhi haya yataniua, maradhi haya sijui miaka mingapi, mimi tu kila siku. Hapo unakosa thawabu zako, unakosa pepo yako, maana unalalamika. Ukiugua sema Mwenyezi Mungu kanikumbuka. Ikiwa maradhi yako ni maradhi tu ya mwili, sema Allah kanipenda, kanikumbuka, atakanirudi kwake. Ikiwa imani yako ni nzuri ili izidi, na ikiwa uko mbali urudi kwa Allah. Na hivi ndio mitihani yote anayotupa Allah, si tu maradhi, ili turudi kwake. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale tutakaochukulia mambo anayotujalia yeye kwa vizuri na kwa raha na kwa radhi. Na kama tuna maradhi ya nafsi yale machafu na mabaya na akili zetu, Mwenyezi Mungu atujalie tusafike, turudi kwake tujisafishe kabla hajatutembelea mjumbe atakayetumwa kuchukua amana.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.